Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na wiki njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Kama vile tu ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akipanga safari yake kuelekea kule Bondo, hatimaye siku imefika. Na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, wakati wowote tutakuwa tunamtarajia aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kufika kule Kang'o Kajaramogi kule Bondo, manyumbani mwake Raila Amolo Odinga kule Siaya County. Watazamaji wangu, Rigathi Gachagua alianza kupanga hii safari yake kitambo kuelekea kule kwenye boma la Raila Amolo Odinga, akatembelee lile kaburi lake na pia akaomboleze na familia ya Raila Amolo Odinga. Tangu Raila Amolo Odinga apumzishwe, watazamaji wangu, tumekuwa tukimsubiri sana Rigathi Gachagua afanyie safari yake ya kuelekea kule Bondo, na hatimaye watazamaji wangu, baada ya mikakati mipango kukamilika, sasa Rigathi Gachagua watazamaji wangu, leo atakuwa anapokelewa kule Kang'o Kajaramogi kule Bondo, Siaya County, nyumbani kwake Raila Amolo Odinga. Ni safari ambayo watazamaji wangu imekuwa na changamoto kwa sababu kuna tofauti ambazo ziliweza kuingia kati ya chama cha ODM na familia ya Raila Amolo Odinga. ODM imekuwa ikimuonya Rigathi Gachagua asidhubutu kuelekea kule Bondo, asijaribu kukaribia kaburi la Raila Amolo Odinga. Na unajua tu ni kwa sababu ya tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya watu wa Mlima Kenya na watu wa Luo Nyanza. Yale matamshi ambayo yalizungumzwa na Mutahi Kahiga kuonekana kufurahia kifo cha Raila Amolo Odinga ni matamshi ambayo hayakupokelewa vizuri kwenye upande wa ODM, na ODM ikaweka vikwazo ama ikawawekea vizuizi, ikasema ya kwamba haitaki kuwaona viongozi wa Mlima Kenya kule Bondo, hasa hawa viongozi ambao wako karibu na Rigathi Gachagua. Tukianza na Rigathi Gachagua mwenyewe, huyu Mutahi Kahiga na viongozi wengine wa DCP wasidhubutu kuelekea kule Bondo kwenye kaburi ama kuomboleza na familia ya Raila Amolo Odinga. Lakini sasa watazamaji wangu, nayo familia ilikuja na habari tofauti sana, ikatupilia mbali hiyo mipango ya ODM. Unajua hili ni swala la familia, kwenda nyumbani kwake Raila Amolo Odinga na kutazama lile kaburi lake, hili ni swala la kifamilia, hakuna mahali ambapo ODM inaingilia. Na kwa hivyo ODM haina mamlaka ama nguvu ya kuanza kuwawekea vikwazo ama kuwazuia viongozi wasielekee kule nyumbani mwake Raila Amolo Odinga kuomboleza na familia na kupeana pole kwa familia. Sasa ni aibu kwa viongozi ambao walikuwa wameanza kumwekea vikwazo Rigathi Gachagua asiende kule Siaya, kule Bondo, kule Kang'o Kajaramogi ambapo Raila Amolo Odinga aliweza kupumzishwa. Sasa hawana budi ila tu kukubali matokeo, kwa sababu nimeelezea kwamba hili ni swala la kifamilia, na familia ikisema kila mtu anakaribishwa, kama tu vile ambavyo Raila Odinga Junior alisema ya kwamba kila mtu anakaribishwa akaomboleze na familia ya baba ya Raila Amolo Odinga. Vile vile party leader wa ODM ambaye amechukua usukani sasa hivi, Oburu Odinga, ambaye ni nduguye Raila Amolo Odinga, part of Raila Odinga's family, akasema ya kwamba Rigathi Gachagua anakaribishwa kule Luo Nyanza, anakaribishwa nyumbani kwake Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye ni Mkenya na kuna huru wa kila Mkenya kutembea sehemu yoyote hapa nchini Kenya bila kuwekewa vizuizi. Hata kama Rigathi Gachagua hatakuwa anaenda kule nyumbani kwake Raila Amolo Odinga, lakini hakuna vile ambavyo ODM inaweza kumwekea vikwazo na kumwambia kwamba asiende kutembelea kaburi la Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sasa hayo matamshi ambayo yalizungumzwa na Gladys Wanga na viongozi wengine wa ODM wakimuonya Rigathi Gachagua asijaribu kuelekea kule Luo Nyanza, sasa hayo matamshi yao yameweza kutupiliwa mbali na familia ya Raila Odinga mwenyewe. Sasa Rigathi Gachagua atakuwa anapokelewa siku ya leo pale Bondo, ambapo atashinda na familia ya Raila Amolo Odinga na kupeana pole zake pamoja na risala zake za rambirambi kwa familia. Hapo jana watazamaji wangu, mikakati ilianza kufanyika kwa sababu hapo jana mmoja ya wale wafuasi wa Rigathi Gachagua, Senator Methu, Aliweza kufika kule na tulimwona amepiga picha na huyu ODM party leader ambaye ni Oburu Odinga kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga. So hii inamaanisha kwamba leo ni leo na leo ni hiyo siku. Tunataka kuona vile ambavyo watafanya hao wa viongozi wa ODM ambao walisema ya kwamba Rigathi Gachagua asiende kule. Je, wataendelea kusisitiza ya kwamba watamzuia, watamwekea vikwazo Watamfanyia nini wakati atafika kule? Kwa hivyo siku ya leo watazamaji wangu ni siku ambayo ni ya DCP, ni siku ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambao karibu na Rigathi Gachagua kufunga safari yao na kuelekea kule Luo Nyanza, kule Bondo, Kang'o Kajaramogi, kule ambako Raila Amolo Odinga aliweza kupumzishwa. Watazamaji wangu, kuna video ambayo ningependa kuwawekea kutoka kwa wananchi ambao wanazungumza kuhusiana na safari ya Raila, kuhusiana na safari ya Rigathi Gachagua, vile ambavyo anaelekea kule Bondo siku ya leo na vile ambavyo watampokea. Je, watampokea ama watamfurusha? Kwa sababu kuna wale ambao wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua asijaribu kwenda kule kwa sababu ya yale matamshi ambayo yalizungumzwa na mmoja ya marafiki zake yule gavana wa Nyeri County Mutahi Kahiga. Kwa hivyo yani Rigathi Gachagua yeye anaonekana ni kama alikuwa ana support yale matamshi ya Mutahi Kahiga ya kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kilikuwa ni cha manufaa kwa watu wa Mlima Kenya, kwa sababu sasa yale maendeleo yote ambayo yalipelekwa na William Samoei Ruto kule Luo Nyanza yataweza kurudi pale Mlima Kenya. Kabla sijawekea video mtazamaji wangu, kuna habari zingine ambazo ningependa kukufahamisha siku ya leo watazamaji wangu. Aliyekuwa rais hapa nchini Kenya ama rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday former President Uhuru Kenyatta. Siku ya leo anasherehekea miaka 64 tangu kuzaliwa kwake, na Wakenya wamefurahia, wanaendelea kumtakia kila la heri katika hii siku yake ya kuzaliwa. Siku ya leo wanamuwish happy birthday, na hata wanaona ya kwamba hiyo miaka yake bado inamruhusu arudi tena kwenye ulingo wa kisiasa aweze kubadilisha hii nchi ya Kenya kama vile ambavyo alitawala katika ile miaka yake 10. Wananchi walifurahia na waliona maisha yalikuwa mazuri kuliko vile ambavyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watazamaji wangu, bado anapendwa hata katika huo umri, bado wananchi wako na imani na yeye ya kwamba anaweza kuja kubadilisha hii nchi ya Kenya na kuleta mabadiliko mengi sana hapa nchini Kenya kuliko vile ambavyo tunashuhudia sasa hivi chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kwa maoni yako mtazamaji, unaona Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anastahili kujitosa tena kwenye ulingo wa kisiasa ama unaona tu anastahili kustaafu? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na kuna hii video watazamaji wangu ambayo sasa ninataka nikuwekee kutoka kwa supporters wa ODM, hata wale supporters wa Rigathi Gachagua ambao wako kule Luo Nyanza ambao wanamsubiri kumpokelea siku ya leo kule Bondo nyumbani mwake Raila Amolo Odinga. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba uweze ku like video na pia uweze kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Join my friends in condemning the words of Governor Kahiga as primitive and uncalled for. You will recall that Gachagua, and I agree with our governor here when he says that the owner of this dog, and permit me for using that word, is Rigathi Gachagua himself. So we must place this filth at the doorsteps of Honorable Rigathi Gachagua. You will recall that Honorable Rigathi Gachagua, during the time that he was deputy president, made it his sole purpose to pursue Raila Odinga, saying that he would encircle State House and make sure that Raila does not step into State House. He has continued to pursue Raila in his death. This we will not accept. We will not accept this because Governor Rigathi Gachagua himself was a beneficiary. The Constitution 2010, in which he stepped in as deputy president, was as a result of the sweat and blood of Raila Amolo Odinga. Same to the governor of Nyeri County. So we are saying here today that the president and the people of Nyanza should be proud. They should not be made to feel ashamed for any affirmative action that is extended to the people of any region. The people of a particular region who have benefited over the years as a result of skewed application of resources should allow the Constitution, which is under Article 10, to benefit and to be equalized. These are principles, foundational principles under the Constitution. They talk about the question of equity, they talk about the question of equalization and affirmative action. So whatever it is that the people of this region and the people of any other region benefit from as a result of trying to be equalized is not something that people should be ashamed of. And to use this to try to mock a person who has suffered for this country at a time that he has died is extreme. We condemn it in the strongest possible terms.
Na mtazamaji, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wale supporters wa Rigathi Gachagua na supporters wa ODM ambao wanaona ya kwamba yale matamshi ambayo yalizungumzwa na Mutahi Kahiga ni matamshi ambayo hayakufaa kutoka kwa kinywa chake, hata kama kuna tofauti ambazo zilikuwa kati yake na Raila Amolo Odinga, lakini haina haja yeye azungumze yale matamshi wakati Raila Amolo Odinga aliaga dunia, kwa sababu ni matamshi ambayo, watazamaji wangu, yalileta shida sana hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Viongozi mbalimbali walijitokeza wakalaani hayo maneno, wakamkashifu to an extent that aliambiwa ajiondoe katika ile nafasi ambayo alikuwa anaishikilia kama deputy chairperson wa Council of Governors hapa nchini Kenya, na hatimaye yeye mwenyewe akajiuzulu kwa hiari yake bila kulazimishwa na mtu yote. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, huku tukimtarajia Rigathi Gachagua kufika kule Bondo. Tofauti bado kati ya DCP, ya tofauti kati ya viongozi ambao karibu na Rigathi Gachagua zinazidi kushuhudiwa, lakini hayo mambo yote yametupiliwa mbali na familia ya Raila Amolo Odinga, na sasa wanamkaribisha kila mtu akuje aomboleze na arudi manyumbani mwake. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hii safari ya Rigathi Gachagua siku ya leo. Je, unaona Rigathi Gachagua atapokelewa vizuri ama huenda kuna goons ambao watapangwa ili waweze kuvuruga safari yake ya siku ya leo ama ile visit pale nyumbani mwake Raila Amolo Odinga pale Kang'o Ka Jaramogi, Siaya County siku ya leo? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.